Ya Forex FBI ambayo huwa inatufundisha mambo ya usuyo forex, ambayo ni biashara ambayo tunajihusisha kwa kila siku, hasa wale ambao tulikuwa tumetoka nao mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Leo nilikuwa nahitaji kuwafundisha au tusome kwa pamoja kitu ambacho kinaitwa stop hunt. Kuna kitu katika market, hasa wale ambao wamesoma market maker walikutana na kitu ambacho kinaitwa stop hunt. Kuna kitu kinaitwa stop hunt. Sasa nini maana ya stop hunt? Kabla hatujaendelea, naomba wapenzi na wanaopenda biashara ya forex upate kusubscribe hii channel yetu ya FBI 255 ili kila kitu ambacho tutakuwa tunakiweka hapa kipate kukufikia kwa urahisi zaidi kuliko kushare kwenye magrupu au kushare kwa njia nyingine yoyote. Inaweza kwa siku hiyo usiwe online usikipate. Hivyo ili ukipate kwa urahisi zaidi, na kuomba usubscribe, usisahau na kucomment, kulike na kushare katika social media mbalimbali ili iwafikie watu wengi, ili tujifunze kwa pamoja katika hii biashara yetu ya forex. Sasa nini maana ya kitu kinachoitwa stop hunt? Tunasema katika siku tatu, katika siku moja kwenye market tunasema vinatokea vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatokea katika chati yetu, kitu cha kwanza kabisa tutaona ni true trend. Tumeona hapo nyuma katika video zilizopita kwamba tunaona kitu kinachoitwa true trend. Trend yetu ya chart aidha ni ya kupanda juu au ni ya kushuka au ni sideway kwa wakati huo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachotokea katika market kwa siku fulani, yani katika siku moja, aidha iwe ni Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Alhamisi au Ijumaa, kitu ambacho kitatokea katika market kwa siku hiyo lazima vitokee vitu vitatu. Cha kwanza tunasema ni true trend. Alafu kitu cha pili tunasema itatokea consolidation au tunasema sideway au tunasema horizontal movement. Hivi vitu viwili lazima vitatokea. Isipotokea consolidation, kuna kitu tunachosema kitatokea retest. Itatokea retest. Badala ya consolidation unaweza ukaona kitu kinachoitwa nini? Retest. Lakini kitu cha tatu kabisa ambacho ndo leo nilikuwa nimekilenga, ambacho kinaweza kikatokea, ambacho kinatokea kwa siku hiyo, ni lazima vitu vitatu vitokee. Kitu cha tatu tunasema ni stop hunt. Stop hunt. Inaitwa stop hunt. Kwa vitatokea vitu vitatu. Cha kwanza tunasema ni true trend, consolidation au retest, na retest inaweza ikatokea kwa wakati huo. Na kitu cha tatu tunasema ni stop hunt. Sisi sasa leo tunataka tuangalie nini maana ya neno stop hunt. Stop hunt. Stop hunt ni ina maana gani? Tunaposema stop hunt katika market, tunasema stop hunt ni direction ya market ambayo inakuwa opposite na trend. Yaani kwa mfano kwamba trend hii huwa inatokea hasa pale ambapo market inakuwa inaingia katika session nyingine mpya. Kwa mfano, ukitoka kwenye Asian session unaingia kwenye London session, huwa tunakutana na kitu ambacho kinaitwa stop hunt. Ukishapata stop hunt, ndio muda wa kuingia sokoni ambao market inaweza ikageuza kabisa direction ya market kwa wakati huo. Kwa tuangalie nini maana ya stop hunt. Tunasema stop hunt huwa inatokea sehemu gani na inakuwaje? Tunasema stop hunt, stop hunt. Nitawaonyesha kwenye chati hapo kwamba huwa inatokeaje kwenye chati. Tutaona kuna chati tofauti tofauti kwamba stop hunt huwa inakaa mazingira gani. Tunasema stop hunt huwa inakuwa sio chini ya pips 25, sio chini ya pips 25 na haizidi pips 50. Haizidi pips 50, lakini pia haiwi pungufu ya pips 25. Ikiwa chini ya pips 25, tunasema hii market imefanya retest.
Market imefanya nini? Retest. Lakini market ikiwa imezidi pips 50 na kwenda juu, tunasema market hii imeanza na kitu kinachoitwa new trend, imeshaanzisha trend mpya. Kwa hiyo tunasema baada ya kutokea stop hunt, tunategemea kwamba market inaweza ikafanya stop hunt ikarudi katika direction ilikotokea, au ikawa ikaenda katika continuation moja kwa moja ikaanza kwenda katika direction nyingine mpya. Ile huwa tunasema kuna faida nyingi sana za kuingia baada ya formation of stop hunt au kabla formation ya stop hunt. Sasa itategemea hiyo stop hunt yako umeiona sehemu gani. Hebu tuangalie kitu kimoja. Tunasema market inaweza ikawa imetengeneza chati ya namna hii. Tunasema market huwa inatengeneza kitu ambacho tunaita pattern. Sasa ikiwa imetengeneza pattern, tunategemea kwamba market itaenda kutegemea na pattern ilivyokaa. Kwa mfano tunasema tuna M pattern. Unakuta market imetembea kwamba ipo hapa, imeacha kitu kama cha hivyo. Tunategemea kwamba hii market ikifika hapa ita bounce. Manake angalia huu usawa, kuna usawa huu na usawa huu, kwamba ita bounce, itarudi juu. Sasa katika kurudi juu inaweza ikalinganisha hizi top mbili au ikaenda juu zaidi ya hii top nyingine, ikaenda huku, si ndivyo? Kwamba ikaja ikashuka huku, ikashuka chini, ikaja ikavunja hapa, inavunja hapa. Hii tunaiita ni neckline, neckline. Kama kuna watu wamepitia video zangu za hapo nyuma, tumeelezea vitu vya hivyo kwamba ikivunja hii neckline ya hapa, tunasema hii market imeshaanza trend mpya. Na tunasema trend inatembea katika level tatu. Sasa level tatu hizo zinakuwaje? Kwamba market inakuwa inatembea kwa mfumo huu kwamba level ya kwanza hii tunaita ni level ya kwanza, inaweza ikapita katika tunasema ikatembea level ya pili, ikatembea mpaka level ya tatu. Sasa hapa inaweza ikaconclude ikamaliza hiki kitu kwa kutumia stop hunt, kwamba market inafanya pullback. Tunaposema pullback hii tunasema ni stop hunt. Stop hunt, si ndivyo? Tunasema market ukikuta ya namna hii kwamba imeshamaliza level tatu, kwamba hii ya kwanza, ya pili na ya tatu, si ndivyo? Kwamba market inaweza ikafanya ikatengeneza pattern. Market ikaja hapa pia ikatengeneza hii stop hunt, kwamba market ilikuwa inaenda katika direction yake iliyo ya kawaida ambayo tumeizoea, baadaye ikaja ikageuza mwelekeo. Sasa kugeuza mwelekeo inakuwaje? Kwamba market inakuwa inaenda katika direction ambayo ni against direction ilikotokea, imeenda huku, imefanya stop hunt hapa, kwamba ikifika hapa, kwa mfano hapa pana zone, inaweza ikafika hapa market ikarudi huku. Sasa hii market tunategemea kwamba itatuonyesha hapa, kuna dalili itakupa hapa, kuna vigezo itakupa hapa, au itakupa reversal candle, na hapa ikifika itakupa reversal candlestick ya kuonyesha kwamba inaenda juu au inaenda chini. Hii market inaweza ikafika hapa ikarudi chini. Sasa ikirudi hapa chini inaweza ikarudi juu, kwa sababu hapa itatengeneza kitu ambacho tunaita double top. Double bottom. Sasa ikitengeneza double bottom hapa market itapanda juu, lakini ikikupa kiashiria cha kugeuka ikiwa imefika hapa, tunasema hii market inaweza ikageuka mazima na kwenda juu, manake itavunja hii tunayoita neckline ya pili, itavunja hapa neckline na kwenda juu. Sasa mtu ambaye alitumia stop hunt katika kuingia kwenye market, na hapa mara nyingi huwa inatokea pale kwenye London session, kuanzia kwenye London session. Ukimaliza kwenye Asian session ambayo inaisha saa 4 pale, nadhani session ni kama sijaelezea kwenye video za kwanza huko nitazipitia ili tuweze kusoma katika video inayofuata hapo, kwamba session ya saa 4 inapofika unakuta market ndo inaanza kuform hiki kitu. Kwa hiyo ukiingia kabla ya stop hunt unakuwa na uhakika zaidi kwamba unapatia entry, tunasema gold entry, unakuwa umefanya entry ya uhakika zaidi kwamba hata market ingeenda upande ambao sio wa kwako haitakuwa na athari yoyote kwako ambayo umeingia kabla ya stop hunt. Nadhani nimeeleweka hapo. Sasa Ili kuelewa zaidi kwamba hivi vitu vinakuwaje, naomba niunganishe na chati mbalimbali ambazo nimeonyesha kwamba hii stop hunt ni nini.
Angalia hizi chati. Kuna chati hii, chati ambapo nimeweka kimvuli, manake ilikuwa mwisho wa Asian session. Sasa Asian session ilipokuwa imeishia, inatengeneza kitu ambacho kinaitwa tunaingia katika session mpya, ambao mara nyingi hii huwa tunaingia pale kwenye London session. Sasa kwenye London session mara nyingi huwa tunaona vitu vya namna hii. Sasa angalia pale kwenye chati ambapo nimepita, nilikuwa nakucholea cholea kwenye karatasi, nilikuwa nakuonyesha kitu cha namna hiyo. Sasa mtu akiingia katika hili duara ambalo nimekuandikia hapo ndani kwamba ni stop hunt, anakuwa yupo kwenye chance nzuri sana ya kutengeneza profit kuliko mtu atakayeingia after stop hunt. Manake unaingia kabla stop hunt haijafanyika, yani ikishafanyika tu pale pale unapogundua kwamba trend imeshaishia na Asian session imeshaisha, na huu muda ni muda ambao market itaform chart mpya. Tunasema market inapoingia katika session mpya huwa inakupa setup mpya ya kuingia katika market. Na mara nyingi tunaposema Asian session inapoisha, mara nyingi huwa wanamaliza kwa kitu ambacho kinaitwa stop hunt, na ndo mara nyingi watu wanaingia katika market kwa wakati huo. Na hiki kitu ndo nilitaka niwaonyeshe kwamba tunaingiaje katika market na tunaitumiaje stop hunt katika market. Ndo vitu kama hivyo ninavyokuonyesha. Hii ni chati nyingine ambayo inakuonyesha hicho kitu. Kwa hiyo hivyo vitu vinavyoonekana hapo. Kwa hiyo unaweza ukaingia vizuri katika market endapo ukawa unavitambua vitu vya namna hiyo. Tunaingia kwenye market. Na asante kwa kunisikiliza. Naomba upate kushare, kulike na kucomment katika video hii ili tupeane nguvu ya kuendelea mbele katika mlolongo wa kusoma biashara ya forex. Asante, na wakati mwingine tutajifunza mambo mengine yahusuyo biashara yetu ya forex. Asante sana.